Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka hai mpaka sasa, lakini pia kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka kwa kukubali udhamini huu mzuri kabisa ambao utainua vipaji vya vijana wa Kitanzania kwa lengo la kukuza uchumi na kuwapatia ajira. Lakini pia kwa kipekee kabisa ni shukuru uongozi mzima wa Silent Ocean kwa kutuamini na kutupa udhamini huo. Sisi Tanzania Prisons timu kubwa, inapatikana kila eneo, kila kijiji wapo utakuta. Hakuna sehemu ambapo sisi tunakuwa wenyeji, wageni. Sehemu zote sisi ni wenyeji. Kwa fursa hiyo ya wenyeji wetu kila sehemu Tanzania tutawatangaza ipasavyo. Lakini pia kiushindani nafikiri wenyewe pia mnaelewa. Kuna kipindi unaweza ukasuasua, kuna kipindi unakuja juu, lakini kwa sisi tunaamini mwaka huu tumejipanga na tutafanya vizuri. Na ningependa hata nyinyi pia mwe mashabiki wa Tanzania Prisons. Msing'ang'anie tu timu hizi mbili. Timu ya Prisons ni kongwe kuliko hata Yanga na Simba. Toka mwaka 1932 ipo. Nyinyi mmekuja mwaka 1935, 36 huko 33. Kwa tupo. Ipendeni timu yenu ya Tanzania Prisons, lakini pia nikushukuru meneja masoko. Tutakuwakilisha ipasavyo. Na ikiwezekana kila mechi karibu angalie. Tuna msemo wetu tunasema Tanzania Prisons, confidence, confidence, Tanzania Prisons. Huo mtakuwa mnasikia mara kwa mara. Silent Ocean,
Simba wa Bahari.
Simba Bahari. Kwa hiyo nao pia mtaisikia mara kwa mara. Otherwise nawashukuru sana.
Mimi naitwa Mohamed Kamilagwa, ni mkuu wa masoko na mauzo wa kampuni za Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo. Ni kampuni zinazoshughulika na masuala mazima ya usafirishaji wa mizigo kwa njia ya bahari kutoka China, Dubai, Uturuki na Marekani. Kwa hiyo leo tunayo furaha kuwa pamoja nanyi na ndugu zetu wa Tanzania Prisons kwa ajili ya kuwaelezea mission yetu ya kushirikiana nao kwa udhamini. Silent Ocean kwa kuiangalia Tanzania Prison, tumesema ni sehemu sahihi ya kwenda kushirikiana nao na kuwekeza kwa ajili ya kukuza vipaji na maendeleo ya michezo hapa kwetu Tanzania. Ni katika juhudi za kuwaunga mkono vijana ambao tumeona sekta ya michezo ina fursa nyingi sana. Kwa hiyo kushirikiana na timu kama Tanzania Prison, timu yenye historia ndefu kidogo na ni timu ambayo ishawahi kuwika na kuwika huko nyuma, tunaamini kabisa haitatuangusha na inaweza kuibeba hii brand ya Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo ili kurudia katika enzi kubwa na zenye mafanikio kama ilivyokuwa huko nyuma na sasa hivi inavyoonyesha. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kutangaza rasmi udhamini wetu kwa Tanzania Prison kwa msimu huu wa mwaka 2022-2023, na tunaingia nao mkataba wa mwaka mmoja, lakini ni mkataba ambao una kipengele cha kuboresha kwa ajili ya kupata kuendeleza miaka mingine huko mbele. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, tunayo furaha kubwa na kuwa sehemu ya Premier League ya Tanzania na kuwa sehemu ya kuwatengenezea na kuendelea kuwapa fursa vijana wetu kupitia jeshi letu la Tanzania Prison ambalo ni taasisi ya serikali, na tunaamini wana nidhamu na wana vijana ambao wana hali na moyo wa kuweza kufanya vizuri na ikiwezekana kuliwakilisha taifa hili katika nyanda za kimataifa mbali ya hapa nyumbani. Kwa hiyo kwa kifupi tu, sisi Silent Ocean naendelea kuunga mkono juhudi hizi za serikali na ndugu zetu wa Tanzania Prison, tumekubaliana nao katika mkataba huu. Asante sana.
Unajua Juma, nianzie kwenye swala kwamba timu itakushuka daraja. Ndege kuzunguka kwenye kichwa chako si dhambi. Dhambi kumruhusu kujenga kiota. Kwa sisi kama klabu tumeamua kwamba tutaki kiota kijengwe kwenye kichwa chetu. Lazima tutoke hapa kwa nguvu kubwa, kwa spidi kubwa, kwa sababu tumehuishwa. Na ndio maana tukaja kwenye kampuni kubwa tena ya kimataifa yenye hadhi kubwa Kwa nia kuendana na ukubwa wa Tanzania Prisons. Sisi kwetu ni faraja. Nataka niwahakikishieni umekuja sehemu sahihi, sehemu salama. Mkuu wetu wa jeshi Kamishna Jenerali Ramadhani Mzee Nyamka ana baraka juu ya kitu na anajua kwa nini tunataka Silent Ocean. Na mambo mengine makubwa mengi yatakuja. Unaweza mkaambia tumepewa milioni 500, bado mtahoji zinakwenda wapi? Bilioni 1 mtahoji zinakwenda wapi? Hata bilioni 20 mtahoji zinakwenda wapi? Sisi tumepewa mzigo wa kuifanya Prisons kuwa kubwa msimu ujao. Tena wa kutikisa nchi kuanzia mechi ya Jumatano. Tuna mechi kubwa Jumatano. Zote ni kubwa, kitu tunaanza kazi kuanzia mechi ya Jumatano. Kwa hiyo tuko kikubwa, sehemu kubwa, tutaenda kikubwa msimu huu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.